Ujumbe huu utawaandaa watu kusimama katika wakati unaokuja, wakati wa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana itawale juu ya maisha yako. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo itawale juu ya maisha yako. Ni wasaa mwingine tunakuja mbele zako tena. Katika wasaa huu tutakuwa na ujumbe wa pekee, ujumbe wenye thamani kutoka katika neno la Mungu, neno la Biblia. Ujumbe wa leo utakuwa na kichwa kinachosema jumbe mbili katika ujumbe mmoja. Jumbe mbili katika ujumbe mmoja. Amani ya Bwana itawale juu ya maisha yako, na tunapokwenda kujifunza maneno haya matakatifu, nipende kukualika tuweze kupiga magoti na kuomba kwa ajili ya kuanza kipindi hiki. Karibu. Tuombe. Asante Mungu Baba kwa wema wako, tutakuja mbele zako katika masaa haya. Tunashukuru kwa ulinzi wako na rehema zako. Baba, tunakwenda kujifunza maneno yako matakatifu. Tunaalika Roho yako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi akitubariki na kutuhekimisha katika kweli yako yote. Tuomba na kushukuru katika jina lake Yesu Kristo, amina. Amani ya Bwana itawale juu ya maisha yako. Leo tunakuja mbele yako na ujumbe unaosema wenye kichwa kinachosema jumbe mbili katika ujumbe mmoja. Ujumbe mbili katika ujumbe mmoja, tutaelewa kwa kina zaidi ili ina maana gani leo katika kujifunza majifunzo yetu haya. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 37. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 na mstari wa 37 imeandikwa, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Maandiko katika kitabu cha Waebrania kinatupa habari za imani. Anasema bado kitambo, yeye ajaye atakuja, hatakawia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini ajapo sita sita, sina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Anasema hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea. Mungu anapenda, Mungu anataka watu wake wawe na imani. Wakati fulani wanafunzi wakamwendea Yesu na kumwambia, Bwana tuongezee imani. Lakini Yesu akawaambia, kama mngalikuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mngeweza kuuambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini. Lakini ni kwa kuwa hatuna imani. Lakini maandiko yanasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Wacha Mungu, kwa kadiri tunavyokwenda na kusogea mbele, imani inahitajika kwa kiwango cha hali ya juu kuliko wakati wowote. Sasa somo letu linasema jumbe mbili katika ujumbe mmoja. Ujumbe mbili katika ujumbe mmoja. Twende tuangalie hii ina maana gani katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 14 na mstari wa 12. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 tunakutana na habari za ujumbe wa malaika watatu. Huu ujumbe wa malaika watatu umefungamanishwa. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe ambao unakunjua bendera yake ukiwa unabeba jumbe mbili tu. Moja ni amri za Mungu na jambo la pili ni imani ya Yesu. Hiyo ndio maana ya somo letu. Ujumbe mbili ndani ya ujumbe mmoja. Ujumbe wa malaika watatu unabeba ujumbe wa kwanza ambao ni amri za Mungu, na ujumbe wa pili ni kile kitu kinachoitwa imani ya Yesu. Katika fungu lile la 12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kanisa la siku za mwisho litatembea kati ya jumbe hizi mbili. Moja ni amri za Mungu, ukweli juu ya amri na sheria zote za Mungu, lakini wakiwa na matumaini, wakiwa na Kristo, ndipo uwezo wa kulizishika hizi amri utapatikana. Mwanadamu kama mwanadamu alivyo hawezi kuzitii amri za Mungu kwa uwezo wake, ila mwanadamu anapompokea Kristo na kumfanya sehemu ya maisha yake, ndipo Kristo anamwezesha kuzitii Tii na kuzishika hizi amri. Kwa hiyo hizi jumbe mbili, kweli na rehema, zinapokutana ndipo tunapata kitu kinaitwa utakatifu. Kwa hiyo jumbe mbili katika ujumbe mmoja ni kwamba ujumbe wa kwanza ambao ni amri, ujumbe wa sheria unatuongoza kutuleta kwa Kristo, na kutoka kwa Kristo tunatakaswa maisha yetu kwa sababu ya utii wa amri za Mungu, kwa sababu ya utii wa amri za Mungu. Kwa ujumbe huu ambao tuko nao katika kitabu cha Ufunuo ni ujumbe ambao unatupa habari za ujumbe wa imani ya Yesu. Mcha Mungu katika wakati wa mwisho lazima akubali kutembea katika kutii amri za Mungu na pia kuamini kwamba pasipo Kristo hakuna uzima wa milele, kwamba pasipo Kristo siwezi kutenda jambo lolote bila ya Kristo. Kristo ndiye ameshikilia maisha yetu. Katika kitabu hiki cha Matukio, kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, Ufunuo Publish, dada White anasema katika ukurasa wa 171. Ellen White anasema kwenye ukurasa 171, kichwa kidogo kinasema kiini cha ujumbe wa Mungu wa mwisho. Tunajua ujumbe wa Mungu wa mwisho ni ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo Ellen White anasema kiini cha ujumbe huu wa mwisho. Anasema watu wengi wameniandikia wakiniuliza kama ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ni ujumbe wa malaika yule watatu, na nimejibu ni ujumbe wa malaika yule watatu hasa. Watu wengi walimwandikia barua, je, huu ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, yani kwamba tunaweza kuhesabiwa haki kwa imani. Imani gani? Ya kumwamini Kristo kwamba alitufia msalabani. Ni ujumbe wa malaika watatu? Yes, anasema ndiyo, ni ujumbe wa malaika watatu. Anasema nimejibu ni ujumbe wa malaika yule watatu hasa, watatu hasa. Katika kitabu kile cha, inatoka katika kitabu cha Selected Message 372, ni nukuu ya mwaka 1890. Anasema ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ni ujumbe wa malaika watatu hasa, kama vile ambavyo ilivyo ujumbe wa sheria. Maana ujumbe wa malaika watatu anasema mtu yoyote akimwabudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu. Lakini ujumbe wa malaika watatu ni kapu kubwa ambalo linabeba mafundisho mengine, ukweli wa leo ndani ya kapu hilo. Kwa anasema ni ujumbe wa malaika watatu hasa. Bwana katika rehema yake kuu alituma ujumbe wa thamani kubwa zaidi kwa watu wake kupitia kwa mzee E.J. Waggoner na A.T. Jones. Bwana kwa rehema zake alituma ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa imani kupitia kwa mzee E.J. Waggoner na A.T. Jones. Ujumbe huu ulilenga kumtangaza kwa wazi zaidi Mwokozi aliyeinuliwa mbele ya ulimwengu, dhabihu ya dhambi kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tunaona ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa imani ukiwa ni sehemu ya zile jumbe za malaika yule watatu, ikiwa ni sehemu ya ujumbe ule wa malaika watatu. Anasema ujumbe huu ulilenga kumtangaza kwa wazi zaidi Mwokozi aliyeinuliwa mbele ya ulimwengu, dhabihu ya dhambi kwa ajili ya ulimwengu mzima. Uliwakilisha ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani kupitia kwa mdhambi, kupitia kwa mdhamini. Mdhamini ni nani? Yesu. Ndio maana Paulo akatuambia yeye ajaye atakuja, lakini ajapokawia lakini mwenye haki ataishi kwa imani, ajapo sita sita sina furaha naye. Kwa imani inahitajika kuliko wakati wowote ambapo ilishawahi kuhitajika. Ujumbe mbili katika ujumbe moja ni ujumbe ambao unakunjua bendera ya ujumbe wa malaika watatu.
Ukiwa ni amri za Mungu, lakini ukiwa ni imani ya Yesu. Wengi tumeshindwa kuelewa ujumbe huu, neno linaposema imani ya Yesu linakuwa linamaanisha nini? Lakini imani ya Yesu linabeba ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, ambayo watoto wa Mungu katika wakati huu wa mwisho wanapaswa kuelewa ni namna gani wanapaswa kufanya ili Kristo aweze kuchukua mizigo yao na kuweza kuwatakasa. Wanasema wengi walikuwa wamemsahau Yesu, walihitaji macho yao kuelekezwa kwenye uungu wake, sifa zake na kwenye upendo wake usiobadilika kwa familia ya mwanadamu. Malaika, mamlaka yote yametiwa mikononi mwake ili aweze kugawa vipawa vyema kwa watu, akiwapa kipawa cha thamani isiyohesabika cha haki yake mwenyewe kwa binadamu asiye na msaada. Huu ndio ujumbe ambao Mungu aliagiza utolewe kwa ulimwengu. Ni ujumbe wa malaika yule watatu ambao hauna budi kutangazwa kwa sauti kuu na kuambatana na kumuongoza kwa Roho wake kwa kipimo kikubwa. Anasema huu ni ujumbe ambao ulimwengu unapaswa kupokea. Ulimwengu wote unapaswa kutazamia Kristo kama kiongozi na kama mwana wa Mungu aliyejitoa kwa ajili ya ulimwengu. Watu wanapaswa kuambiwa kwamba hawawezi kuokolewa kwa uwezo wao, bali kwa Kristo. Kama vile Yesu anavyomwambia Nikodemo, kama mtu yoyote aliaminia ataokolewa. Maana anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa katika ulimwengu, ili kila mtu amwaminie aweze kuokolewa. Ellen White anaendelea kusema ujumbe wa haki ya Kristo hauna budi kusikika kutoka mwisho mmoja wa dunia hadi mwisho mwingine, ili kumwandalia Bwana njia. Huu ni utukufu wa Mungu. Ufunguo, anasema ufungao kazi ya malaika yule watatu. Ufungao kazi ya yule malaika watatu. Ujumbe wa mwisho wa rehema ambao hauna budi kutolewa kwa ulimwengu ni udhihirishwaji wa tabia yake ya upendo. Tunajua sheria ya Mungu ni ya upendo, na sheria ya Mungu kwamba ndiyo tabia ya Mungu. Kwa sheria ya Mungu inapaswa kutangazwa katika ulimwengu ili Mungu asije akaipiga dunia kwa laana. Anaeleza katika kile kitabu cha Malaki sura ya 4, watoto wa Mungu hawana budi kudhihirisha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia zao. Hawana budi kudhihirisha kile ambacho neema ya Mungu imewafanyia. Inapatikana katika kitabu kile cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo ukurasa wa 415, 416, ni nukuu ya 1900. Ujumbe utakwenda kwa uwezo mkuu. Kwa kadiri ujumbe huu watatu unavyozidi kutanuka na kuwa mwito mkuu, na kwa kadiri uwezo na utukufu mkuu vinavyoambatana na kufungwa kwa kazi, watu waaminifu wa Mungu watashikilia katika utukufu huo. Ni mvua ya masika ndio itakayowaamsha na kuwaimarisha ili wapitie katika wakati wa taabu. Kwa hiyo tunapokwenda katika kipindi cha wakati wa taabu, tunamuhitaji Yesu kuliko wakati wowote ambapo tulishawahi kumhitaji. Aidha, tunamuhitaji Yesu vile ambavyo hatujawahi kufikiria. Kwa anasema ujumbe huu wa kumhitaji Yesu, ujumbe huu wa imani ambao unaitwa imani ya Yesu katika Ufunuo 12, Ufunuo 14, 15, 12, kwamba ni imani ya Yesu. Tunahitaji imani ya Yesu kuliko vile tulivyowahi kuhitaji wakati tunapokwenda katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Watu wanapaswa kuelekezwa kwa Kristo kwamba ndiye tumaini la ulimwengu, ndiye mwokozi wa ulimwengu, na ndiye ambaye watu wote wakimtazamia watapata uzima wa milele. Katika kitabu hiki kinaita Ujumbe wa Malaika Watatu, kitabu cha Ufunuo, kimechapwa na Ufunuo, ni Ellen White anaendelea kusema maneno ya nabii, anaendelea kusema maneno ya nabii Ellen White, anaendelea kusema Ellen White katika kitabu cha Ujumbe wa Malaika Watatu kurasa wa 80, anasema Imani ya Yesu imepuuzwa na kutendwa kwa namna ya kutothaminiwa na kutojaliwa. Haichukui nafasi muhimu ambayo ilifunuliwa kwa Yohana. Imani katika Kristo kama tumaini pekee la mwenye dhambi imeachwa kwa sehemu kubwa, si tu kwenye hotuba zinazotolewa, lakini hata katika uzoefu wa kidini wa wengi sana wanaodai kuamini ujumbe wa malaika yule watatu. Kwa hiyo ule wakati wa mkutano wa Minneapolis, watu waliusukumia mbali ujumbe huo wa kuhesabiwa haki kwa imani, watu wakatembea na sheria, wakasahau kwamba pasipo Yesu hawezi kuzitii hizi sheria. Kwa anasema ujumbe huu umepuuzwa, ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Wakristo hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali tunahesabiwa haki kwa imani. Kwa imani. Ujumbe wa malaika yule watatu ni tangazo la amri za Mungu na imani ya Yesu. Wengi tunatangaza amri za Mungu na kumsahau Yesu. Ujumbe wenye pande mbili. Amri za Mungu zimetangazwa, lakini imani ya Yesu Kristo haijatangazwa na Waadventista wa Sabato kuwa yenye umuhimu ulio sawa. Amri zinatangazwa, lakini ujumbe huu haujatangazwa na Waadventista wa Sabato. Sheria na Injili vinatenda pamoja. Sheria na Injili vinatenda pamoja. Ile niwache naendelea kusema, siwezi kupata lugha ya kueleza somo hili kwa ukamilifu wake. Imani ya Yesu inazungumzwa lakini haieleweki. Kwa wengi tumekuwa tukizungumza imani ya Yesu, imani ya Yesu, lakini hatujawahi kuelewa hii imani ya Yesu ni kitu gani. Wale wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, wale wazishikao, sisi ni wale wazishikao amri za Mungu na imani hiyo. Imani ya Yesu ni ipi? Anasema inazungumzwa lakini haieleweki. Je, imani ya Yesu ambayo ni ujumbe wa malaika yule watatu ni nini? Yesu akiwa mbeba dhambi wetu ili apate kuwa mwokozi wetu, atusamehe dhambi, alitendewa jinsi tunavyostahili kutendewa. Alikuja katika ulimwengu wetu na kuchukua dhambi zetu ili tuweze kuchukua haki yake. Imani katika uweza wa Kristo wa kutuokoa kwa kiwango cha kutosha kikamilifu na kwa utosherevu ni imani ya Yesu. Nitarudia. Imani katika uwezo wa Kristo wa kutuokoa kwa kiwango cha kutosha kikamilifu na kwa utosherevu ni imani ya Kristo, ya Yesu. Ni imani ya Yesu. Bwana katika rehema zake kuu alituma ujumbe wa thamani sana kwa watu wake kupitia kwa wazee Waggoner na Jones. Ujumbe huu ulikuwa wa kuleta kwa wazi zaidi mbele ya ulimwengu Mwokozi aliyeinuliwa, dhabihu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Uliwasilisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika mdhamini. Uliwaalika watu kupokea haki ya Kristo ambayo inadhihirishwa katika kutii amri zote za Mungu. Wengi walikuwa wamepoteza uwezo wa kumwona Yesu. Walihitaji kuelekeza macho yao kwa nafsi yake ya kiungu, sifa zake na upendo wake usiobadilika. Kwa familia ya kibinadamu, mamlaka yote yametolewa mikononi mwake ili waweze kuangazia wanadamu zawadi kubwa, akiwapa kipawa kisichokadilika cha haki yake mwenyewe, wakala wa kibinadamu asiyejiweza. Huu ndio ujumbe ambao Mungu aliamuru utolewe kwa ulimwengu. Ni ujumbe wa malaika yule watatu ambao unapaswa kutangazwa kwa sauti kuu na kuambatana na kumwagwa kwa Roho wake kwa kiasi kikubwa. Wengi wameniandikia wakiniuliza kama ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ni ujumbe wa malaika yule watatu, na nikajibu ni ujumbe wa malaika yule watatu kwa hakika. Ellen White anasema ni ujumbe wa malaika yule watatu kwa hakika. Tuangalie Katika kitabu hiki ni nakala za Jones na Waggoner katika kitabu chao kinachoitwa Kuishi kwa Imani. Kuishi kwa Imani. Kuna nukuu katika sura ya kwanza, sura ya kwanza inaitwa Nguvu Inayotulinda. Nguvu inayotulinda. Nguvu inayoweza kutuokoa pia inaweza kukulinda. Nguvu inayoweza kukuokoa pia inaweza kukulinda. Kama kitu kinaweza kukuokoa basi kinaweza kukulinda. Kwa Yesu, kwa sababu anaweza kutuokoa, pia ndiye mlinzi wetu, anatulinda. Anasema unapoamini unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu. Kitabu cha kwanza cha Petro sura ya kwanza 5. Anasema unapoamini unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu. Ikiwa imani yako haidai nguvu ya Mungu katika taabu na kila siku za dhambi, sio imani iokoayo. Yaani ikiwa kuna imani unayo alafu imani hiyo haimuhitaji Kristo, hiyo si imani. Hiyo si imani. Unapoanguka dhambini ni kwa sababu kwa wakati huo imani yako imemwacha Bwana na unakuwa humwamini yeye. Unapoanguka dhambini ni kwa sababu imani yako imemwacha Bwana na unakuwa humwamini yeye. Unaona jinsi ujumbe huu unavyotusogeza karibu na Kristo. Ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa imani unatuleta karibu na Kristo, kwamba tunapokubali kujinyenyekeza, tunapofanya muunganiko na Kristo, hatuwezi kutenda dhambi, kwa sababu mtu yeyote anayefanya muungano na Kristo hatendi dhambi. Kwa hiyo wale wanaofukia ujumbe huu ni kwamba wanataka tuendelee kuishi katika dhambi, lakini kama tutafanya connection kati yetu na Kristo, manake dhambi itakoma katika maisha yetu. Kwa hiyo ile sheria itakuwa haina nguvu kwetu sisi. Maana Paulo anasema watendao mambo haya kwao hakuna sheria. Ile sheria itakuwa haina nguvu kwetu kwa sababu tumefanya muunganiko na Kristo na Kristo ametutakasa. Unapoanguka dhambini ni kwa sababu kwa wakati huo imani yako imemwacha Bwana na unakuwa humwamini yeye. Ndio lile fungu tuliloanza nalo katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 kwamba mwenye haki wangu akisitasita sina furaha naye. Unapomwacha Kristo lazima uanguke katika dhambi. Kwa wakati wote tunapoona tumeanguka katika dhambi ni kwa sababu tumemwacha nani? Kristo. Kwa wakati unapomwacha tu Kristo kwa dakika moja lazima uweze kuanguka dhambini. Kwa kuwa yeyote aaminie kuwa Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kuzaliwa na Mungu kwa imani si kitu ambacho hufanyika mara moja tu kwa wakati wote, bali ni mchakato endelevu. Huendelea kwa kadiri ambavyo unaamini, na kupitia imani unalindwa na nguvu za Mungu. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kitabu cha Yohana sura ya 5 aya ya 18. Kwa ujumbe huu ni ujumbe unaoleta utakaso. Ikiwa tutashikilia sheria na kumsahau Kristo, basi tusahau habari ya utakatifu. Ila tukimshikilia Kristo, Kristo atatufanya tuweze kuzitii zile sheria na tutaona kwamba sheria si mzigo. Anasema ni ukweli wenye baraka kuwa kwa imani unafungiwa au kuzingirwa ndani ya mikono ya Bwana na yule mwovu hawezi kukugusa. Kuna kimbilio, mahali pa usalama pasipokuwa na dhoruba. Laiti kwangu ungejifunza kukaa ndani ya hifadhi, kwani unajua vyema kupitia uzoefu mchungu kuwa huna nguvu za kujilinda mwenyewe hata kwa sekunde moja. Petro, mwanafunzi wa Yesu, wakiwa wanatembea, Yesu aliwauliza watu hunena kuwa mimi nani? Wengine wakasema Eliya, wengine nabii yule. Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, Nyama na damu hazikukufunulia ila Baba aliye mbinguni. Dakika chache tu Petro anakuja kumwambia Bwana hutakufa. Yesu anamwambia toka nyuma yangu Shetani. Kwa dakika moja ikiwa utamwachana na Kristo, unaweza kurudi na kuanguka katika dhambi. Unaweza kurudi na kuanguka katika dhambi. Katika dhambi. Kwa dakika moja ikiwa utamwacha Kristo, unaweza kuanguka katika dhambi. Kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 331. Kristo alipokufa msalabani alianza kazi ya kuponda shetani kichwa, na anasema shetani anafurahia pale ambapo anasikia wale wanaodai kumfuata Kristo wanafanya udhuru wa udhaifu wao wa kitabia. Yaani mtu anakuwa ni mchoyo alafu anatoa udhuru, hii tabia, shetani anafurahia. Ni katika udhuru wa namna hii ambayo unapelekea katika dhambi. Hakuna udhuru katika kutenda dhambi. Shauku takatifu, maisha kama ya Kristo yanawezekana kwa kila mtoto wa Mungu anayetubu na kuamini. Kuamini nini? Ujumbe ambao tumejifunza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12. Ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Unapomwamini Kristo anakupa haki yake. Wewe automatically unakuwa miongoni mwa wale ambao wanahesabiwa haki kupitia Kristo. Hakuna udhuru katika kutenda dhambi. Shauku takatifu, maisha kama ya Kristo yanawezekana kwa kila mtoto wa Mungu anayetubu na kuamini. Anayetubu na kuamini. Kama wale ambao wamepokea ukweli na wajaongoka kikamilifu, kama hakuna mabadiliko makubwa ya haraka katika maisha na tabia, kama nafsi haijaangukia mwamba wa milele, hawataweza kustahimili mtihani wa jaribu linalokuja. Kwa ujumbe huu ulikuwa utuandae kwa ajili ya mchakato mkubwa wa jaribu kubwa lililoko mbele yetu, jaribu la sheria ya Jumapili. Wakati jaribu la sheria ya Jumapili linapokuja, watu wote ambao wamejiungamanisha na Kristo, jaribu hilo halitaweza kuwapata. Inatoka katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 330, 322. Anasema kama wale ambao wamepokea ukweli na hawajaongoka kikamilifu, kama hakuna mabadiliko makubwa ya haraka katika maisha na tabia, kama nafsi haijaangukia mwamba wa milele, hawataweza kustahimili mtihani wa jaribu linalokuja. Hawataweza. Muda unasonga sana kujilisha maziwa kwa siku. Kama roho zina mwezi mmoja au miwili katika ukweli, ambazo ziko karibu kuingia wakati wa taabu, mfano wake haujawahi kuwako, haziwezi kusikia ukweli wowote ulionyooka au kustahimili chakula kigumu cha njia ambayo imenyooka. Watasimamaje katika siku ya vita? Ukweli ambao umekuwa tukijifunza kwa miaka mingi, lazima tujifunze katika miezi michache. Na wale ambao kwa sasa wanakubali ujumbe wa malaika yule watatu wataweza kubadilishwa na ujumbe huo wa kuhesabiwa haki kwa imani. Maana ndiyo ujumbe wetu. Ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ni ujumbe wetu ambao unaunganishwa, ambao ni ujumbe wa yule malaika watatu. Ni ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wenye ujumbe mmoja wenye jumbe mbili ndani yake. Wengi wanatembea na jumbe moja. Makanisa mengi ya Kisabato wameshika jumbe moja, ujumbe wametembea na sheria wakasahau Yesu. Makanisa mengi ya kilokole yakabeba Yesu yakamsahau, yakasahau sheria. Lakini Mungu anataka kanisa lake la wakati wa mwisho litakapoinuliwa juu ya milima yote, ni kanisa ambalo litakuwa lina bendera amri za Mungu na imani ya Yesu.
inayobeba
Ujumbe huu utawaandaa watu kusimama katika wakati unaokuja, wakati wa taabu. Bwana akubariki wewe uliyesikia maneno haya, yakaweze kuwa ni neema na baraka katika maisha yako. Tunapokwenda kuhitimisha kipindi hiki, ni kualike tupige magoti tuombe kwa kufunga kipindi hiki. Asante Mungu, tunakushukuru kwa upendo na rehema zako ambazo zimekuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Baba, tunakuja mbele zako sasa, maneno ambayo umetukumbusha na kutufundisha yakaweze kukaa katika mioyo yetu, tusaidie yakaweze kuwa ni msingi na chakula cha uzima. Tubariki katika wasaa huu, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.